السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، mazungumzo yetu kwenye kisimamo hiki ni machache sana, kwa sababu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuelekeza huko, lakini pamoja na uchache wake ninaamini kwamba yatakuwa na umuhimu mkubwa. Yafaa sisi tuyazingatie, tuyatie katika akili zetu, tuyachekeche, kisha tuyafanyie kazi. Na tukifanikiwa kuyafanyia kazi haya tunaambiana, si muda mrefu athari njema itajitokeza katika mujitamaa wetu, lakini tutakuwa tumewekeza jambo kubwa mbele ya Mola wetu huko akhira tunakoelekea, kwa sababu sote sisi tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda kulipwa kwa yale tunayoyatenda. Na katika mambo makubwa tunayotakiwa tuyaekeze mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni al-ilmu nafi', elimu yenye kuwapa watu manfaa, elimu bora, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi mashuhuri kwa watu kwamba idha mata al-insanu inqata'a 'amaluhu, mtu akifa huwa matendo yake yanakatika, ibada zake na shughuli zake zote zinazompatia thawabu au matendo yote yanompelekea kupata dhambi pale atakuwa yameishia pale kwa kufa kwake, illa min thalath, isipokuwa kupitia njia tatu. Njia tatu hizi ndizo ambazo zitamuendelezea malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe umelala kwenye kabri yako miaka na miaka ukisubiri kiyama kisimame, basi thawabu zitakuwa zinaendelea kukumiminikia huko uliko kwenye kabri yako, na wema wake utauona, kheri zake utaziona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia mambo matatu haya ambayo sisi tunatakiwa kila mara tujitathmini. Je, matatu haya tunayo? Njia tatu hizi za kutuletea thawabu zipo?
au zimetukatikia wakati tukiwa tuko hai. Kama hazipo basi tuzitafute, na nyingine zina manufaa zaidi kuliko nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja akasema, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Haya ni mambo matatu kayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni sadaqa, sadaka inayoendelea, manufaa yake yanayoendelea kwenye jamii, kwenye umma. Umetoa wakfu, umetoa sadaka kujenga msikiti, kujenga madrasa, kutenda kheri yoyote, umechimba kisima, sababu zake zitaendelea kukufikia wewe kwa kiasi cha ile sadaka ulipoitoa na taathira yake katika jamii. Lakini jambo jingine ni elimu ambayo watu hupata manufaa kwa elimu hiyo. Jambo la pili. Na jambo la tatu, mtoto mwema au mtoto mwema atakayemuombea. Nyuma yako umemwacha mtoto mwema, katika swala zake na ibada zake haachi kukuombea wewe. Kila mara hunyanyua mikono akimuomba Mola wake, akikuombea msamaha wewe baba yake. Kama umemwacha mtoto wa aina hiyo, basi thawabu zitakufikia wewe. Lakini kila ukitazama hakuna yoyote katika mtoto wako aliye na mwelekeo na wewe anayekukumbuka, basi ujue umekula hasara. Sadaka utakayoitoa inaweza ikaisha baada ya miaka 20, 50, 30, 100. Unaweza ukajenga msikiti baada ya miaka 100 ukaanguka. Unaweza kutoa nyumba yako wakfu, baada ya miaka 30 haifai tena, jambo likawa limeishia hapo. Watoto wanaweza wakafa au wakabadilika wakawa waovu, waliyadhu billah. Lakini njia ya ilmu ndio njia pekee ambayo ina uhakika mkubwa wa kubakisha thawabu. Umewafundisha watu jambo la kheri, thawabu zake zitakufikia, na wao wakawafundisha wenzao kheri. Kwa hiyo kila wanapokuwa wanafundishana kheri, ile kheri uliyoifundisha wewe, yule uliyemfundisha akaifundisha na yeye akamfundisha mwingine, muda wa kuwa kheri ile yafundishwa na inaendelea, thawabu zako zitaendelea. Maadamu ikhlasi iko na umelifanya jambo la sawa sawa, thawabu zake hizi zitaendelea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika waliyosema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifunza kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu kheri ya hii Qur'an ni kubwa sana na ni endelevu. Na ndio maana ukisoma sira za maulama na mambo walioyafanya na elimu walizoziacha, mpaka leo wananufaika nazo elimu zile. Lakini ukitazama watoto wao pengine walishakufa na vizazi vyao vilikatika siku nyingi. Rahma wanayoombewa na maghfira wanaoombewa na watoto wao katika ilmu, si watoto wao katika nasab. Pengine walitoa sadaka mbalimbali, lakini vile walivyovijenga na walivyovisimamia viliondoka vyote, imekuja mambo mengine, lakini ilmu imeendelea kubakia kwa mamia ya karne au kwa mamia ya miaka. Faida ya ilmu. Hapa ndio nataka kuzungumza kitu, ni ndicho ambacho nataka tukizingatie sana. Hii miji yetu katika mwambao huu wa Afrika ya Mashariki, Uislamu si mgeni. Uislamu una miaka mingi umeingia humu. Ukimtafuta mtu utakuta vizazi na vizazi, mababu na majududu walikuwa Waislamu. Labda kama utakuta siku Muislamu ni huko mbali huko, pengine pia hajulikani ni nani, lakini mtu jinasibu na ametoka kwenye mifupa ya Waislamu. Kwa Uislamu ni wa muda mrefu, wa miaka mingi. Pamoja na hivyo, tatizo kubwa lililowakumba Waislamu wa miji hii ni jambo la ilmu. Elimu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwao. Kuna unafuu ukilinganisha mwambao huu na huko kwingine, Unafuu upo, lakini bado elimu ni changamoto. Inawezekana kuna sababu mbalimbali zilizopelekea hilo, labda ukoloni ulipelekea kuipiga vita dini kwa sababu ule ni Ukristo, labda mambo mbalimbali yalijitokeza, mila na mambo mbalimbali mengine, uzushi, mapenzi ya dunia, vitu vingi vilijitokeza katikati, labda vikapelekea watu kuipuuza elimu. Lakini si kwa wakati wa sasa. Maana ukiangalia watu wengi waliozaliwa mathalan miaka ya 70, ukirudi miaka ya 60, miaka ya 50, miaka ya 40, miaka ya 30, hivyo hivyo nenda chini zaidi. Kuwatafuta na kuwapata watu waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kutafuta kitu muhali, kwamba hawa ni Waislamu, huyu alikuwa bwana fulani, huyu alisoma na amehifadhi Qur'an. Watafuta kitu muhali. Qur'ani kwao ilikuwa sio agenda. Qur'ani haikuwa ni kitu chenye msingi kwao. Kwa hiyo hawaijui Qur'an wengi wao, na sio kuihifadhi tu, wengi wao hawaijui kuisoma kama inavyotakiwa. Hili ni tatizo. Kama tatizo hili lilikuwa huko nyuma, basi sasa halipo tena. Huu ndio ujumbe nataka kuwaambieni. Kama tatizo lilikuwepo, wajua madrasa sisi ilikuwa tuimbishwa nyimbo tu, kaswida tu, tuchezeshwa tu, lakini ilikuwa hatufundishwi vizuri. Sawa, tujalie ilikuwa hivyo, pengine ndio upeo na ukomo wa mwalimu alipofikia. Sasa je, jambo hilo mpaka sasa, kama ile miaka ya 70 au miaka ya 80 au miaka ya 60 madrasa ilikuwa hazihifadhishi Qur'ani na Qur'ani sio somo la msingi kwenu, je, mpaka sasa? Jawabu la. Ina maana sasa itabidi wewe utumie sehemu katika wakati wako kujitaalamisha wewe kwanza, uondoshe ujinga huu wa kutokuijua Qur'an. Tukisema kujua Qur'an ina maana ndio kujua dini, ndio mwanzo wa kujua dini. Hatua ya kwanza ya kuijua dini na kujifunza dini ni Qur'an. Huwezi kuwa na elimu kama hujui Qur'an. Usije ukasema shekhe yule alikuwa na elimu kweli kweli, alikuwa na elimu lakini Qur'ani kidogo alikuwa hana elimu. Kwa sababu elimu ya mwanzo kabisa kwa Muislamu ni Qur'an. Sasa kama ilikuwa ni tatizo Qur'ani kwa wakati huo wenu, je, mpaka leo tatizo hili lipo? Sisi walillahi alhamdu katika madarisi zetu tumeona kwamba hili si tatizo tena, tumelirahisisha ili lisiwe tatizo tena. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kuja kusoma awe na miaka 40, miaka 50, ana miaka 60, 70, 80, anaweza kuisoma Qur'an, anasomeshwa Qur'an na ataijua biidhnillah. Sasa wewe jifanye una shughuli nyingi, jifanye una mambo mengi, jifanye sasa hivi kwamba hukamatiki. Kwa hiyo wewe sasa huwezi kusoma Qur'an, lakini ujue tu kwamba udhuru huo unaotoa huko nyuma hauko tena. Kwa hiyo ndugu zangu, tuitazameni Qur'an. Na Qur'ani ndiyo nuru katika miji. Qur'ani ndiyo uhai katika miji. Mpaka leo kuna watu watoto wao wanawapeleka madrasa, lakini hawaangalii wasoma au hawasomi. Maadamu mimi niko kwenye taasisi fulani au madhehebu fulani, basi mtoto wangu atakwenda kusoma huko. Kwa somwa hakusomwa, yeye hiyo sio shughuli yake. Hili ni tatizo. Unaidumaza akili ya mtoto wako na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sisi tuwe rabbaniyin, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 79 ya surat Ala Imran alikuwa akielezea kazi ya mitume, kwamba mitume kazi yao ni nini, na maulama ni warithi wa mitume. Kwa hiyo kazi ya mitume ndiyo kazi ya maulama. Maulama watakiwa wafanye kazi ya mitume. Aya ina sababu ya kuteremka kwake. Allah subhanahu anasema haiwezekani, haitakikani kwa mwanadamu yoyote Kuwa Allah ashamfunza yeye, akampa ilmu, akampa kitabu, akampa utume, alafu aje ageukie watu awaambie niabuduni nyinyi, kuweni waja wangu mimi, kinyume na Allah. Hilo jambo haliwezekani, sio sawa sawa. Sawa sawa walikuwa wakiambiwa nyinyi kuweni maulamaa walezi wa kuwalea watu, walakin kunu rabbaniyin, kazi yenu nyinyi kuweni ni walezi wa kuzilea nyoyo za watu. Bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa sababu ya vile mnavyokifundisha kitabu, kwa sababu kazi yenu nyinyi mwawafundisha watu alkitab. Kitabu chetu sio Injili wala sio Taurati wala sio Zaburi, sisi ni Alquran. Kuweni walezi nyinyi kwa vile mnavyowasomesha watu na vile nyinyi mnavyosoma. Wanawazuoni wakaeleza ya kwamba mtu rabbaniyun, mlezi hasa, ni yule ambaye yurabbi nnasa min sighari alilmi ila kibarihi, ni yule anayewalea watu kutoka kwenye elimu za chini kabisa mpaka kwenda elimu za juu, ambapo mwanzo wake ni kuisoma Al-Qur'ani Al-Karim. Ndugu zangu Waislamu, ukichunguza katika hii miji yetu hii na hivi vijiji vyetu hivi, ukiingia kwenye nyumba nyingi za vijiji vyetu hivi, kila mmoja aijua familia yake. Ukitaka kuichunguza Qur'ani kwenye familia zetu hutaikuta, huikuti. Hawa watu wa miaka 30, 40, 60, 70, 50, 80, hapo watu hao asilimia kubwa hawaijui Qur'ani, wake kwa waume. Na ndio kitabu cha msingi kabisa, ndani yake kuna huda lilmuttaqin. Sasa kibaya zaidi, tunawadumaza na watoto wetu pia. Hatutaki watoto wetu wasome, hatuwatengenezei mikakati ya kusoma dini. Wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema tuliyopewa na Allah. Aqulu ma tasma'un wa billahi at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, bilkhususi watu wa kijiji hiki cha Maranzara, kijiji cha Waislamu, kijiji cha zamani, tukitaka utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuamueni kuanzia sasa, na wakati tunao, na tunapoamua kufanya jambo twaweza. Hebu tufanyeni kampeni kwenye nyumba zetu, Qur'ani ijulikane, mpaka hawa walimu walioko hapa waelemewe, washindwe. Bwana, sasa sisi hatuwezi kuwasomesha nyinyi kwa wingi wenu, mje kwa awamu basi, wewe utakuja siku mbili kwa wiki, wewe siku mbili, wewe hivi, washindwe wao, tusishindwe sisi. Na kufanya hivi kuwahamasisha Waislamu na kuzihamasisha familia zao na watoto wao wasome dini, waisome Qur'an, ni katika kujitengenezea akhira yako. Lakini pia tuwafahamishe kwamba hatufanye hivi kwa sababu ya ushindani. Sisi hatuna kushindana naye, hatuna ushindani, kwa sababu ushindani watakiwa wewe wasomesha na mwenzako wasomesha hivyo hivyo au zaidi yako, washindana naye. Sasa ikiwa wewe wasomesha Qur'ani, mwenzako wasomesha nyimbo, hamshindani. Kila mmoja kashika njia yake hapa, hakuna mashindano. Sasa wewe chagua mwenyewe, wataka mtoto wako akasome dini, aijue Qur'an, au asome nyimbo. Zimewapeleka wapi nyimbo watu? Kwa muda mrefu watu wameshughulishwa na mambo yasiyokuwa na faida katika dini, kwa madai tu kwamba watu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au watu wanawapenda Ahlul Bait. Qur'ani ndio kitu cha mwanzo kabisa. Tuwatoeni watoto wetu na tuwasimamie. Vishawishi vyote vinavyowatoa katika mstari, sisi wazazi tupambane navyo, tuwalinde watoto wetu. Pengine katika familia Allah subhanahu wa ta'ala akawatoa watu watakuja kuisimamia miji hii. Leo watu wamekuja hapa katika mji huu kutoka sehemu mbalimbali, hamuwajui nyinyi. Sijui kama mwajua kilichowaleta hapa. Leo wapo, naweza kuwasomeshea watoto wenu, kesho hawapo. Hii ni neema imekuja kwenu. Angalieni miji mingine au vijiji vingine, mbona hawakwenda katika kijiji fulani? Mbona hawako Kisimatui? Mbona hawako Marungu? Mbona hawako Geza? Mbona wako hapa? Allah amewaletea watu wa Maranzara, Allah amewaletea. Hawa ni ndugu zenu. Neema hii itumieni. Pana waalimu hapo wa kuwasomesha nyinyi na watoto wenu, njooni msome. Mpaka wakija wakiondoka hawa, nyinyi tayari mwaweza kusimamia jambo lenu. Au wataka waondoke ndio mwanze safari mwende Bukoba mkasome elimu, au Mbeya mkajifundishe Qur'an. Wataka hivyo? Unapokuwa kwenye neema, neema ile ichunge. Na maustadhi waalimu mnaoishi hapa katika mji huu, mna dhima ya kuwasomesha hawa ndugu zetu na kuwafanya targhibi katika jambo hili, yani kuwapendezesha na kuishi nao kwa wema ni jambo kubwa sana la msingi. Pengine wewe ukawa una manufaa na yeye, yeye anakuhitajia sana lakini hajui, akakufanya kuwa wewe ni adui. Wewe usimfanye adui, mfanye rafiki, muombee dua, mwambie maneno mazuri, alafu utapata salama kwa sababu wewe ni mgeni. Kwa ishini nao kwa wema watu hawa, hawa ni ndugu zenu, watawapenda mkifanya hivyo. Hakuna mtu ambaye hapendi kuheshimiwa, hakuna mtu ambaye hapendi ihsani. Sasa mkiwafanyia ihsani watu, mkatangamana nao kwa wema kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtajenga mapenzi katika nyoyo za watu, na itakuwa ni sababu ya kufunguka milango ya da'wa, na hawa wakaingia katika suala la ilmu. Kwa hiyo wale watoto wanaoletwa kusoma pia mwalee vizuri, ususuavu usiwepo, ikawa mwalimu ni mkali, kazi yake ni kuchapa tu, kufukuza tu. Hili jambo litaharibu. Na nyinyi mwasoma, mwaambiwa maneno, mwayajua. Kwa ufupi ni kwamba hizi pande mbili lazima zishirikiane. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika Qur'an, aya pili ya surati Al-Maida, saidianeni katika kuyatenda mema na saidianeni katika kufanya jambo la kumuogopa Allah. Lazima watu wasaidiane, huyu ana upungufu huu na yule ana upungufu huu. Kwa hiyo mkiwa mmesaidiana, ule upungufu unapungua. Saidianeni katika kheri hii, ilmu ifike katika nyumba za watu, watoto watolewe majumbani waje wasome. Isiyo tena wanaosoma ni watoto wa hao hao wageni waliokuwepo hapa, itakuwa sio sawa. Hawa wenyeji wasome na watoto wao pia wasome. Leo na kesho nyinyi mkitoka hapa, athari ipo. Lakini narudi tena kuwaambia, hebu jitafuteni nyinyi. Hapa pana watu wapata miaka 70 na kitu, wakikimbilia 80, watu ni miaka 60 na miaka 50 na kitu, watu wazima, watu wa miaka 40, miaka 30. Hebu jitafuteni nyinyi na wale walio na marika yenu ambao hawapo hapa na familia zenu, jitafuteni Qur'ani kwao. Kihakika hasa ile Qur'an jitafuteni. Sio kwamba hawakwenda madrasa, sio kwamba wao si Waislamu, sio kwamba hawaupendi Uislamu, lakini hawakuwezeshwa swala la kusoma wala hawakulitilia umuhimu, likawapita wakabaki tu hivi hivyo, tazama tu. Wallahi, mji wowote ambao Qur'ani haipo, iko hadithi dhaifu kabisa, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharib, mfano wa mtu ambaye ndani yake hakuna Qur'an ni sawa na jumba bovu. Jumba jibovu wakati wote litaanguka, litaua.
Jumba bovu la kukaa madudu mabaya mabaya humo, majoka, ndio yeye. Mambo mabaya yote yatakuwa kwake, kwa sababu ni sawa na jumba bovu. Ni mfano mbaya, hatutakiwi kupigiwa mfano mbaya. Na ujanja na werevu wote uko katika suala la kusoma na kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yale machache niliyokusudia kuyazungumza katika mimbari hii. Nimesema kwamba lau kama machache haya tutayapokea, tukayatia katika akili zetu, tukayachakata vizuri, tukaamua kuyafanyia kazi, basi athari yake katika mujtamaa wetu itakuwa ni athari njema, athari nzuri. Lakini kama tutaamua kuyapuuza, ni khutba tu imezungumzwa, kasema maneno mazuri sana pale, mimi nimefurahi sana pale, ikawa ni mazungumzo tu ya kwenye kijiwe, yameisha, tutabaki pale pale na hali yetu itakuwa ile ile na hakuna faida yoyote. Kwa hiyo haya tuyaingize katika matendo. Tuchukue ujumbe huu, wewe ukisimamia familia yako vizuri, familia ya ndugu yako na jamaa yako, ukahakikisha kwamba yapata elimu yenye manufaa, utakuwa umejijengea akhira yako na umejitengenezea akhira yako. Lakini pia nataka niwaambie, katika haya mambo ya kutafuta elimu na kusoma na kutangamana na watu, kuna changamoto nyingi sana unaweza kukutana nazo. Fulani akakukwaza, wewe mzazi, mwalimu akakujibu vibaya, akakuchapia mtoto wako, jamaa yako akakusema vibaya, ukasikia bwana fulani bwana kadha kadha kadha, akasema hivi, basi nitamtoa mtoto wangu. Utakula hasara wewe mwenyewe. Changamoto kama hizo unaweza kukutana nazo. Usifanye hasira ukaliharibu jambo, fanya subra kwamba mimi nimekwenda kusoma pale watu wancheka bwana, siendi soma tena bwana. Waharibikiwa wewe mwenyewe. Fanya subra, vumilia maneno, ndio elimu ilivyo. Elimu lazima uivumilie, ina mikiki mikiki mingi, na shetani huwa ana nguvu ya kukushawishi akakupambia jambo, unaona kasema hivi pale ilikuwa na maana gani wewe ufikirie pale, basi utatafuta tawili mpaka lile jambo kubwa la maana ulilofanya waliharibu. Tusiwe namna hiyo, tukayaharibu mambo mazuri kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya ushawishi wa kishetani. Tusimameni katika mstari, tulee familia zetu katika misingi ya sawasawa. Na wallahi yule ambaye atachukua azma hasa ya kuwasomesha watoto wake ilmu, wakasoma dini kisawasawa na wakapiga hatua, wakaijua ilmu, hawawezi kulingana sawa na watu ambao waliipuuza ilmu. Wafanye watakaoyafanya, wajue watakaoyajua, lakini kama ikiwa hawaijui dini hawawezi kulingana sawa. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hebu waambie hao, waambie kwamba hawalingani sawa wale wanaojua na wasiojua, haiwezekani wakawa sawa. Kwa hiyo ukaona kwamba mimi sina neno, tabaki na ujinga wangu, wajua mimi maamuma tu, baki hivyo, lakini ujue hali yako ni mbaya. Usihadalike kwamba wapata chakula wala wanywa walala wafanya mambo yako mengine, ukaona kwamba wewe huna shida bwana. Shida unayo siku pumzi yako itakapokuwa imefika mwisho na umerudishwa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, shida ipo. Kwa hiyo mazungumzo yangu haya natarajia kwamba yatakuwa yameeleweka na pengine biidhnillahi alkarim yakaingia katika utekelezaji, na sisi ndugu zenu tuko tayari kusaidiana na nyinyi kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu wa kike kwa wa kiume, na nyinyi wenyewe wazee mnaipata elimu ya dini yenu kwa njia rahisi kabisa. Na hiki ni kimoja katika vituo vya utoaji wa ilmu. Tutalihakikisha hilo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين.
اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.